Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Sikiliza taratibu yatakayotokea katika ile dhiki kuu. Sehemu yote ya nyuma tumetoka. Saa hiyo atakuwa hayupo aliyekuwa anatuombea duniani, isipokuwa kwa kuwa tulimsahau yule mwombezi wa kweli, Roho Mtakatifu anayetuombea na kuugua, Yesu Kristo anayetuombea na kusononeka. Sisi hatukuomba hivyo hata siku moja. Na halafu hayupo sasa tuliyemtumainia duniani, kila mmoja peke yake. Saa hiyo akiwa hana mavazi, hana, na yule ambaye ana haki ya kuishi milele hana aibu. Yule ambaye hana haki mwisho wake anaenda kutupa hukumuni, anaona aibu mno kuishi uchi, kukaa uchi. Maana Biblia inasema wengine watakuwa katika aibu milele na milele. Aibu, na aibu inayotunzwa siku ile ni ajabu, ni ya kuwa na aibu kiasi cha kutetemeka, kwa nini niko uchi? Sio aibu hizi tulizo nazo leo. Hivyo siku zile yale yatakayotokea katika ile dhiki kuu ya miaka 7, kwanza yatakuwepo majipu makubwa makubwa na mapele makubwa makubwa yanayouma mno, na maumivu yake mara 7. Amezagaa mwili mzima, majipu ambayo yananata. Huwezi kuvaa nguo, ukivaa nguo inaganda hapo hapo, ukitaka kuivua inapasua mwili mzima hapo ilipogandia. Halafu yanasemwa ni mekundu, yanauma mno, halafu yanawasha sana. Ni mengi kwenye ukanyagio, kwenye kiganja, kichwani, usoni, wapi, shingoni. Yamejaa majipu, tumboni, mgongoni, kila mahali. Kilio hicho Bwana anasema watu watasaga ndimi zao, maana kutakuwa hakuna maji. Kutakuwa na majipu hayo ya kutisha. Halafu kutakuwa na radi zinazojitupa duniani kwa zamu, kuliko radi za mvua tulizo nazo. Ikipiga hapa wote kama mmezilai, lakini mtakuwa hai. Na halafu siku zile zile binadamu atashuhudia jua, jua kali mno. Ili hatuna jua hili, lile jua halitaruhusu mtu aishi ndani, kwa sababu hakutakuwa na miti hata ya kivuli. Na halafu udongo huu utakuwa moto unawaka juu ya udongo, utafikiri unakanyaga juu ya moto. Halafu anga linalipuka moto tu, moto ule unatelemka chini. Halafu tatu, hakutakuwa na oxygen wala upepo unaoweza kuuvuta ukawa hai. Itakuwepo ile carbon dioxide, hewa chafu iliyoharibika, nayo si nyingi.
Kwa sababu miti haitatikiswa na upepo. Kuishi kwa mtu kutakuwa kilio na kusaga meno. Katika siku zile zile hakutakuwa na chakula kwa miaka hiyo yote 7, wala maji. Maji yatakauka kwenye visima, mabawa, mito, maziwa. Halafu ya bahari yatakuwa kiganda na ni mekundu kama damu, yamejaa sumu, huwezi kuyanywa. Kwa hiyo utautafuta, mtu kama huyo atautafuta wokovu bila kupenda na hatauona. Atasukumwa kutafuta injili na hataiona. Atakimbia kwenda kula na kuabudu kanisani, atakuta hayupo anayehubiri. Utarudi nyumbani, hakuna kitu, wala chakula wala maji. Hakuna anayekukaribisha, hakuna maduka, hakuna masoko. Hutaona kuku wala mbuzi akitembea. Itakuwa ni wewe pekee. Hutajua baba, mama, watoto ambao umewazaa siku chache hizo baada ya Yesu kunyakuliwa wako wapi. Wale watoto wote wa katika maisha ya age ya full age ambao wamekuwa hawajasikiliza maneno ya mausia, wameuonja sasa ukubwa, ndio hawatasikia zaidi. Mzazi atakuwa peke yake, na wala hutauliza mume yuko wapi, na mke hatauliza, na mume hatauliza mke yuko wapi. Kila mtu atakuwa peke yake. Ndio maana Bwana akasema kutakuwa na kilio, halafu meno yatasagwa, asema Bwana wa majeshi. Kama utatulia pamoja nami, nikupe ushuhuda huu, baadaye nitajikalia, na halafu jioni nitanawa kwa Bwana. Tasema nimenawa Mungu, ushuhuda huu nilioutoa kwa watu wako. Angalia, maneno ya Mungu ni mazuri, yanaposemwa mtu anayapuuza, hayashiki, hayatii maanani. Akitoka pale alipokuwa anasikiliza kule hayatumii, anarudia hali yake ile aliyokuwa anakuja nayo kwenye mkutano. Kwa hiyo kubadilika kumekuwa hakuna. Wameona watu kama sugu tu kwenda kwenye mikutano au kanisani, wamezoea hivyo. Lakini neno la Mungu haizoelewi. Neno la Mungu ni moto ulao, mwisho litakuunguza. Sasa katika matukio ya miaka 3.5 ya kwanza tulisema juzi, kama unakumbuka, na kutakuwa ile miaka 3.5 ya kwanza ambayo shetani anamtafuta ni nani anayepiga kelele akihubiri, kwa sababu atakuwepo manabii hawa wawili wanahubiri habari zake Yesu atakayekuja baada ya miaka 7, na halafu wanawatahadharisha wasimsikilize huyu anayejiita Yesu. Huyu siye Yesu, ni mpinga Kristo. Kwa hiyo msije mkampokea akijidhihirisha siku zile. Yeye ataambiwa ya kwamba unapingwa na unadhalilishwa, unatukanwa. Wako watu ambao wanakuhubiria vibaya. Mpinga Kristo ambaye ni kijana jasiri, halafu ni mwanajeshi, halafu ni tajiri, ana mapesa. Wengine walijaribu kujaribia, walimwona kijana mmoja pale Jerusalem, wakampiga picha kwa mbali kama yadi 1000. Wanamtafuta anakimbia, wanamtafuta na akienda sehemu anajulishwa kuna watu wanakutafuta kukupiga picha, anaondoka anaenda sehemu hii. Kwa hiyo walifuatilia kwa focus nzuri. Walipoacha nafasi watu katika Jerusalem, wakapiga picha yake alikopokuwa anageuka tu. Wanamweleza huyo huenda anaweza kuwa ndiye ni tajiri, ana trillions pound, trillions 500,000, trillions pound 500,000 katika benki 50. Halafu ni msomi mno, psychology, administration, ana busara, mtulivu, ana utambuzi wa kumjua mtu. Hahitaji kuambiwa habari ya mtu kwamba huyu ni nani. Yuko pale. Sasa hivi ni kimya, hawasemi habari zake. Wanafikiri huyo anaweza kuwa mpinga Kristo. Hasa ukiwa huko nje Ulaya hasa, anajulikana sana yule kwamba ni huyo ndiye atakuwa. Afrika hajulikani, sababu hatuyatafuti sana yale. Wenzetu ni tofauti, labda kwa kuwa sisi ni Kushi, ndio maana tunakuwa wafupi kwa kila wazo lolote likitokea, inabidi mpaka tuongozwe. Sasa yule atapata sapota wake ili akubalike anayoyasema, awe na nabii wake anayemtabilia, anaitwa nabii wa uongo. Ukisoma Ufunuo 13 yote imalize, utaona na namba zao. Kwa hiyo huyo nabii wanaandika kwamba anatoka Israeli kwenyewe na ni Myahudi kwa kabila la Dani. Na huyu mpinga Kristo anatoka Ulaya, asili yake katika taifa la Kirumi, Rumi, ambalo lilitawala nusu ya dunia, likawatawala na Wayahudi, na Yesu akazaliwa katika utawala wao. Mpinga Kristo atatokea humo. Unanisikiliza? Hawa wote watakwenda pamoja, na halafu watafuta huyo shahidi wa kwanza anayehubiri na wa pili, wanakwenda pamoja katika njia kuu ya Yerusalemu ile Yesu alipita kwa mitende akishangiliwa na watu wote kwamba ni Hosana mwana wa Daudi uliyebarikiwa. Njia hiyo imetengwa, wataitumia manabii wale. Nikwambie ilivyo, nilitaka kuiona sana hiyo njia kwa mara ya kwanza nilipofika hapo Jerusalem. Niliendea hiyo barabara, ina lami, lami yake ni ya tangu Warumi Yesu alipokuwepo, mpaka leo haibomoki, sababu Yesu aliikanyaga. Kila njia au mahali alipokanyaga Yesu au kupita, pako vile vile, hapajabadilika, na udongo ni ule ule, hauchukuliwi na mvua. Hayo ndio maajabu. Na miti au chochote alichokishika Yesu, mti ule bado unaishi mpaka leo, na lile jiwe bado pale pale lipo alilolikalia au alipopitia, labda akakaa akapumzika, bado hayo hayo, na udongo ule ule, halijaondolewa na soilation. Na hivyo sasa wale watakuwa kama wana roho ya au ndio wenyewe Eliya na Musa waliotokea kwenye mlima ule pamoja na Yesu Kristo, ama Eliya na Enoko ambao wote hawakufa, walinyakuliwa tu ili waje wafe nao kama wengine walivyokufa. Kati ya hao si kitu sana tungefuatilia sana kusoma kwenye kamusi za Biblia, haitasaidia. Hao ndio watahubiri habari na kuwaonya watu wajilinde na huyo mdanganyifu. Miaka 3.5 ya kwanza hatawaona, lakini baada ya miaka 3.5 watafunuliwa. Atawakuta wanatembea katika hilo barabara, atawakamata, atashika shingo, ataminya kidogo tu chini na mwingine chini. Ana uwezo saa hiyo. Watalala hapo siku 3.
Wakishangilia wale wanadamu pale Yerusalemu kwamba wamefanya vizuri, wanatushuhudia sisi wenye dhambi. Na Mungu hataruhusu wazikwe. Maiti zao zitaachwa hivyo hivyo siku tatu. Watapiga vigelegele Yerusalemu. Baada ya ile siku ya tatu, kama Mungu kuwakusanya wanadamu, wakifikiri labda wameoza, wakakusanyika watu wengi kuangalia ni nini, kwa nini hawazikwi. Walistukia wanainuka wanakaa. Walistukia tetemeko. Watasikia wanainuka kwa miguu wanatembea. Watastukia wananyanyuliwa pole pole, wanakwenda juu, wanawaona kwa macho yao. Ndipo wataporomoka chini kuabudu. Tetemeko kuu litatokea. Na sehemu kubwa ya kama 10% ya Jerusalem, nyumba zake zitaanguka na watu 7,000 wataangamia. Kama patakuwa na redio ingetangaza watu 7,000 wamekufa kwa tetemeko hilo. Lakini hakutakuwa na redio. Ila yeye atakuwa akihubiri mpinga Kristo, sauti yake inakwenda dunia nzima. Maana ataanza kupita hapa angani kama umeme. Katika miaka 3.5 ya mwanzo ikiisha, joka au shetani atajivua uwezo wake alivyotesa dunia, atampa huyo mtu. Shetani atatulia pembeni. Antikristo atatenda kama shetani anavyotenda, atajivuna, atamtukana Mungu. Ataanza sasa kusema hawa Wayahudi waangamizwe wote, na halafu atatangaza vita na kila kiitwacho Myahudi akionekana auawe, na hata kiasi cha mifupa yake kuchomwa moto. Na vita hivyo vitakuwa vikali. Wayahudi Mungu ataruhusu wadhoofishwe. Hizi nguvu zao za vita zitakoma, hazitakuwepo tena. Unanisikiliza? Yaani nayasema yale utayaona, kwa sababu huingii mbinguni. Utawaachia wanaokwenda, kwa sababu huenda unasindikiza. Huenda wewe ni msindikizaji tu. Mfano huu nawaambia, nenda stendi utakuta watu tele, station watu tele, utafikiri ni nini? Ni kanisani watu tele, wote wanaimba, wote wako kwenye station, wote wako kwenye stand ya basi. Lakini kumbe wengine wamekuja kusindikiza wanaosafiri, wengine wanarudi zao. Ndivyo ilivyo makanisani leo. Si wote wanaoabudu, si wote wanaosema ninaenda mbinguni kwa sababu mimi Mkristo. Hapana, ni wale ambao nawasindikiza, wageni wa Kristo. Safari naenda na watu wachache, waliobaki wamejaa stendi. Hii ni njia ya mbinguni, ni tofauti na jinsi hata tunavyoweza kuhubiri, kwa sababu injili zetu mara kwa mara tunaweza tukajivuna, ukafika kwa watu ukaanza kupekua Bible dictionaries, kaleta Bible hii ya Bible ya zamani, hii Bible ya miaka ile, comments, unatazama, unahubiri deep ili uonekane ni mwalimu au unajua. Wale hawakuelewi, haitoshi. We sema injili rahisi, Yesu ni Mwokozi, hapendi dhambi, basi. Na uache dhambi, uache kutembea na wenye dhambi, jitenge na marafiki zako ambao ni walevi, ni wahuni, ni wezi. Vunja urafiki, hata akiwa na pesa kama nini. Wenda zinatoka pesa hizo kuzimu, si za halali hizo. Jiondokee, okoa maisha yako sasa. Acha ya urafiki, vunja vunja, baki pekee. Yesu amesema ndiye rafiki. Haleluya! Hello, can you hear me? Yesu ni rafiki. Urafiki wa wengine sijui, huyu ni rafiki yangu, tumekuwa kama ndugu, inakusaidia nini? Ni mwenye dhambi tu. Wenda unaweza kufuata njia zake, Mpaka mwisho ukamfundisha rafiki yako, wewe mwanamke, mimi namchapa makofi tu, hawezi kunichezea mimi. Nafikiri nasikia rafiki yangu, wewe mwache. Kweli unaenda nyumbani unaanza kaneno kadogo tu, mama wewe najua unanijua, pa. Wewe umeanzaje kufanya hivi mke? Mke fuso. Wewe mtu wa Mungu hapigi mke toka mwanzo mpaka mwisho, hata kama anakutukana anakutemea mate. Hey, linaweza kuwa jaribu lako wewe. Mke anaweza kuwa jaribu lako ili ushindwe kumpata Mungu. Mume anaweza kuwa jaribu lako ili ushindwe kumpata Mungu. Jilinde, simamia upande wako sawa sawa na yeye wake, kila mmoja, kwa sababu siku ile mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Sasa wanaopiga piga ngumi wake zao au waume, msitumainie kumwona Mungu. Usitumainie. Tangia leo kwa jina la Yesu na kuapisha, usipige mke. 1 2. Hallelujah. Kweli unaweza kuanza hivi, mimi sijajaribu mimi kwanza naweza kutetemeka alafu nakufa ganzi mkono. Wengine wanaona ndio kivumbi sasa. Nenda kwa mume mwenzio litakurusha magumi. Kajaliuli mwanamume pale basi. Kama wewe kweli hasira yote inayoishia kwa mke itaishia kwako wewe mwenyewe, unazilai hapo hapo. Lakini unamuonea mama, hana nguvu, hana uwe. Yeye ana nguvu kusema tu. Kwa kusema yeye ni shujaa mara ngapi sijui hutamweza ngo. Lakini kwa maguvu hayumo mwenzio. Sauti ndio kinga yake na yeye. Nafahamu. Na wewe kinga yako ngumi, nguvu. Shetani anasema kila mmoja wake sasa. Haya wewe anza kelele, haya wewe anza ngumi. Ni nani mnayemsikia? Huyu shetani anayeshawishi hasira nyumbani au ni Kristo anayeshawishi kuachilia nyumbani? Sababu akikuona wewe hujali anapokuambia hivi, baba fulani, nasema hunisikii. Wewe endelea kuchambua karanga tu na kula. Jamani, hivi unanidharau? Unanidharau eti kwa kuwa mimi mwanamke? Halafu inuka, chukua gazeti, soma. Baadaye sema, hebu ngoja nilale kidogo. Mimi nakwambia, Nakwambia, niambie kama mimi mke wako au la. Nasema umesema vyema wewe ni mke wangu. Sasa kwa nini unisikii? Ninakusikiliza, si sauti naisikia. Mwisho katafanya. Mwisho kanatoka pale. Hata kwenda jikoni kule, hata kama kamesoma kana.
Silas TV.